Mashabiki hawamtaki Matola. Matola anakosa gani? Au wanatafuta tu sehemu ya kupumulia? Timu ya kucheza vizuri.
Nadhani ni wimbo ambao wengine wameukuta wanaendelea kuuimba kwa sababu sioni shida ambayo labda inaonekana Matola anayo kwa namna ambavyo mwenendo wa Simba upo, kwa sababu haya matokeo ambayo yamepatikana yanatokana pia na aina ya wachezaji ambao wapo na nyakati ambazo Simba ipo. Simba iko kwenye kutengeneza timu, yani matokeo yanapatikana kwa sababu wachezaji wana quality, wanaweza wakalazimisha na yakapatikana, lakini kama timu bado ina njia ndefu sana ya kujipanga na kuweza kucheza kama timu kwanza, kuanzia namna gani timu inajilinda, lakini inawezaje kwenda kushambulia na kupata nafasi. Tunaona watu kwa sasa hivi inawezekana ikawa inaonekana katika ukuta ambao una mapengo mapengo, ni ukuta wa Simba.
Simba.
Ni kwa sababu pia eneo la katikati ya kiwanja lina mapengo mengi, yani ni rahisi sana kuifikia defense ya Simba kwa sababu hakuna protection ambayo ipo pale mbele yao.
Mbele yao.
Ni kitu ambacho hata beki iwe nzuri kiasi gani utagundua makosa yao, kwa sababu sio mara moja wanapata hizo situation. Kwa hiyo utaanza kuona kuna mapungufu. Kwa hiyo mimi nachokiangalia ni team, lakini sio kama idara moja haifanyi vizuri. Kwa hiyo kwenye kushambulia Simba, Fili anafanya brilliant ya kwake mwenyewe, anaipatia Simba goli, lakini huoni movement ya Simba kama team kutengeneza nafasi ya kufunga. Unaona inategemea zaidi mtu mmoja mmoja nini anaweza akafanya ili timu iweze kupata matokeo. Kwa hivyo Matola ana safari, lakini atakaye kocha anayekuja naye ana safari ya kutengeneza timu kwa kuunganisha wachezaji waliopo.
Yaani nafikiri kuna umeuliza swali la Matola. Nafikiri ni kasumba ambayo sisi wenyewe wa Tanzania tumekuwa nayo sana. Yaani tunaamini hakuna, yani haiwezekani mtu hapa ndani akafanya jambo kubwa ambalo likaonekana kwamba ni kubwa, kwa sababu kimsingi wako makocha wageni ambao wamekuwa wakija hapa na wanapoteza mechi, lakini hatukuwahi kukutana na kadhia ambayo leo nimeona mashabiki wengi wanaenda kumzomea Matola. Matola anazomea katika kipindi ambacho amepata muda mchache wa kuiandaa timu, ama kama kocha mkuu akiwa na plan zake, anakuja anazomea. Jana alikuwa anamwambia hata hapa, ukitaka kujua sisi ndio wachawi, ngoja.
Labda inawezekana, unajua kwa nini anazomewa?
Kwa nini?
Matola si yuko na yule kocha aliondoka. Unataka kusema Simba itatumia mbinu mpya. Sasa yeye alikuwa anajifunza nini kwa kocha aliyepita?
Sasa yeye ana mbinu zake.
Unajua shida ni kwamba
Ilibidi yeye aendelee pale kwa mwenzie, hawezi ghafla ukakatisha ukaingia.
Yeye ana mbinu zake. Sasa mimi siwezi kuendesha timu kwa mfumo wako.
Makocha 7 yeye bado yupo.
yani sio
Makocha anapita 7 yeye bado yupo.
Sasa hiyo ni hoja.
Sasa wewe ready.
kwa hiyo hoja hapa ni kwa nini anakaa sana.
Kwa sababu gani?
Hiyo hoja ya Edgar hiyo, mimi sio.
Edgar mimi
Mimi hoja yangu hawezi kufanya vitu vyake ndani ya short time yani.
ndio hicho nilikuwa nakuzungumzia.
Lazima atembelee vile alivyokuwa anafanya bosi wake. Kama anataka kufanya vitu vyake vipya ndio maana inamkosti.
Vipi sasa?
Sasa vya bosi wako unajua plani ambazo alikuwa anatumia yeye.
Kwani kuna plani gani ambayo imebadilika? Labda majina ya wachezaji waliocheza, lakini plani ndio ile ile.
Unajua Edgar, tunaposema Matola katika makocha 7 waliopita yupo, ni kwa nini huwa hatumhesabii mafanikio yaliyokuwepo? Tunahesabia mistakes. Kwa sababu wakati Matola yuko na makocha hao 7 wamefanya mambo makubwa, kwa nini hatumhesabii katika ile neema wakati ule kwamba okay, inawezekana game hii na ana mchango wake kwenye mafanikio
Wamefanya vitu vizuri. Matola naye ana mchango wake.
Ndo maana nasemaje, mchango wake utaheshimika, kila mtu anajua hilo.
hayo.
Lakini wakiondoka wao, kwa nini anabaki?
Ana umuhimu kwenye timu.
Sasa yes, kocha msaidizi wa kudumu wa Simba, wao wanataka kubishana.
Kwa nini huyu kocha asije na benchi lake la ufundi? Kama wameidhinisha hilo sawa, waliweke hadharani.
Kwa sababu makocha waliondoka.
Waandike press release.
Edgar kwa mfano, Sven alipata ofa, hakufukuzwa, si ndio?
Yeah.
Darosa vyeti havikukidhi, si ndio? Letrante sijui yule anashinda kwa hajafika. Aussems tukumbuka kadhia yake na viongozi, yule alifurushwa. Ukija kwa huyu wa sasa hivi tumeambiwa kwamba wamekubalia, lakini kimsingi ni kama amepata ofa nyingine, ameamua kuondoka. Hapa katikati makocha ambao wamefukuzwa kwa maana ya wameshindwa kukidhi uwezo, ni ngumu kumgundua Pablo, amini huyu sasa mwisho aliondoka, yeye aliona hawezi kuendelea kusurvive katika mazingira. Kwa hiyo ingefika stage kwamba kuna mtu alimappoint Matola kama kocha, akaja naye halafu akaondoka, ndio tungembebesha mzigo akamwacha.
Akamwacha.
Sasa, oh, beba, sikiliza, beba na makopo yako. Lakini kwa kuwa Matola aliletwa na timu inamuona na katika mafanikio ya timu yupo, Sasa hiyo nongo ya leo timu kufanya vibaya anaonekana mchawi nani ya nini?
Kama yeye.
Sasa na mashabiki wana hoja ya msingi kwamba wao
Wajitathmini watendaji wa timu bwana.
Simple.
wanaamini kwamba labda akiondoka, so mruhusu aondoke.
Secretariat ya Simba ijitathmini.
Sasa kweli hao makocha wanaondoka wanafukuzwa Edgar?
Of course, lakini kama hawamtaki, maana mashabiki ndo walaji wa kwanza wa timu.
Hawafukuzwi, sio uwezo.
Kama hawamtaki sio muondoe, kwa lazima
Mashabiki waje, mashabiki wapo.
Mashabiki wakati na mihemko.
Sikiliza Edgar, mashabiki waimbe hatuitaki secretariat ya Simba ivunjwe. Ndio wataeleweka.
Mnatuletea makocha wabovu. Kama ambavyo mashabiki wa Arsenal walibeba mabango kwa wamiliki.
Kwa maana kuanzia CEO pamoja na wajumbe wa bodi.
Ndio maana yake.
Hivi wao wabadilikage wale?
Wajumbe wa bodi sio secretariat bwana. Secretariat ni wale kuanzia CEO, watendaji wa club.
Watendaji wa klabu wa kila siku.
Mwenyekiti wa bodi
Kila siku wanaitwa makocha vinyago bwana. Wewe kocha siku mbili umemfukuza. Kocha hivyo makocha wana au kuna dili, kuna upigaji mle.
Labda lengo ni jema, lengo sikupata matokeo ya ushindi.
Sasa kocha unaenda kumchukua, kuna kocha anamchukua si kule si Spain, wewe hajawahi kufanya kazi Afrika. Wewe unategemea atakuja kufanya kazi Afrika? Atakufanya kazi rafu yangu kwenye uwanja Nelson Mandela.
Matola ni easy target.
Wewe kocha mtu wa Spain duniani kwanza hajui kama kuna uwanja kama ule watu wacheza mpira kama pale Nelson Mandela. Yeye hajui.
Ni rahisi sana kumshutumu Matola.
Hivi mtu kama yule Barbara hawezi kujiuzulu eh? Mtu kama Barbara yule.
Inabidi tumuulize sasa wakati mwingine.
Sasa
Kwamba kuna
Yule
anajiuzulu kwa lipi? Mbona
Si ndo kaajire, ndo katoa kafanya usahili wa makocha.
Kwani makocha wanaondoa au wanaondoka wanapata ofa kubwa? Yaani si kwamba ana jicho la kuona, kwa sababu kila kocha anayekuja Simba anaonwa na wenye misuli minene.
kocha anakuja wanampa majukumu makubwa.
Sasa kwa nini wasiwabakize wa makocha?
Aona msuli huo.
Kumbe wanajua kocha wa mchongo.
Sasa kumbe tunamtafuta Matola sasa, maana tumuonea Matola. Yaani kama klabu haina msuli wa kuhendo makocha wakubwa wanaokuja. Kwa nini tunamtafuta Matola?
Lakini all no.
Wanawaumiza mashabiki wao. Kocha akija anambia kocha la makombe, kocha la nini, kocha la, wanawajaza mashabiki wao.
Vilio basi.
Kumbe wenyewe underground wanajua kocha wa mchongo. Alafu anakuja wanaumiza siku mbili tu kocha ametimuliwa.
Mimi naamini klabu ipo katika transition, wanaweza kurekebisha hiyo hali.